How are you? This lesson. My name is Teacher Kidaha. Naitwa Mwalimu Kidaha. Kindly don't forget to subscribe if you are new to my YouTube channel. Subscribe for more videos. Alright, kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea katika channel yetu, basi unaweza ukasubscribe kwa video zaidi. Bonyeza subscribe kujifunza zaidi. Alright, we are going to see this conversation phrases between two person. Alright, this was the conversation between these two men. All together ni mazungumzo ya baina ya watu wawili, kwamba mmoja anamwambia kwamba I fought with my friend, nilipigana na rafiki yangu. I fought, nilipigana. Okay, it was I don't know if it was during the Valentine, yeah, whatever the case. So habari za jioni kaka. Good evening brother. Habari za jioni kaka. Good evening brother. Nzuri or salama. So nzuri, you can say salama means fine or good. Yeah, good means nzuri. You can say fine, salama. Hujambo or uhali gani? How are you? Hujambo, uhali gani? How are you? Right? Sijambo or ndio sijambo. Yes, I'm fine. Ndio means yes. Sijambo. I'm fine. Uko sawa? Are you okay? Uko sawa? Are you okay? Ndio. Yes. Niko, or you can say nipo. Instead of saying niko, you can say nipo sawa. I'm okay. Niko sawa. Unanionaje? How do you see me? Unanionaje? How do you see me? Kawaida means normal. Kawaida. Normal. But, lakini, sikuelewi. Lakini sikuelewi. But I don't understand you. Sikuelewi. I don't understand you. Sikuelewi. Kivipi? How means kivipi. How. Okay, let's continue. All right. Naona majeraha kichwani mwako. I fought with my friend during Valentine. Yeah, so naona majeraha kichwani mwako. I see injuries on your head. Naona majeraha kichwani mwako. I see injuries on your head. Niambie ukweli. Tell me the truth. Niambie ukweli. Tell me the truth. Nini kimetokea? What happened? Nini kimetokea? What happened? Hakuna kitu. Nothing. Hakuna kitu. Nothing. Wewe ni muongo. You are a liar. Wewe ni muongo. You are a liar. Oh, bora ukae kimya. Better you keep quiet. Bora ukae kimya. Better you keep quiet. Kabla sijafungua mdomo wangu. My mouth. Mdomo. Before I open my mouth. Kabla sijafungua Mdomo wangu. Before I open my mouth. Just like better you keep quiet before I open my mouth. Bora ukae kimya kabla sijafungua mdomo wangu. Siwezi kukaa kimya. I can't be quiet. You can say siwezi kuwa kimya. I can't be quiet. Siwezi kuwa au kukaa kimya. I cannot stay, I can't stay quiet. Siwezi kukaa kimya. I can't stay quiet or I can't be quiet. Siwezi kuwa kimya. Wewe ni kaka yangu. You are my brother. Wewe ni kaka yangu. You are my brother. Najua. I know. Najua. I know. Okay. Haya, niambie. Okay, tell me. Haya, just like okay. Haya, if someone tell you haya means okay. Haya, niambie. Okay, tell me. Kuhusu nini? About what? Kuhusu nini? About what? Kuhusu kilichotokea. About what happened. Kuhusu kilichotokea. About what happened. Hakuna kilichotokea. Nothing happened. Hakuna kilichotokea. Nothing happened. So this guy fought with his friend, but he is refusing. Nothing happened. At the moment, there are some injuries on his head. Can you imagine? So sihitaji kukuona. I don't need to see you. I don't need to see you. Sihitaji kukuona. I don't need to see you. Tafadhali nenda. Please go. Tafadhali nenda. Please go. Nitaongea kesho. I will talk tomorrow. Nitaongea kesho. I will talk tomorrow. Kichwa changu kinauma. My head is hurting. Kichwa changu kinauma. My head is hurting. Nahitaji kunywa maji. I need to drink some water and rest. Na kulala. Nahitaji kunywa maji na kulala. I need to drink some water and rest. Nahitaji kunywa maji na kulala. Kupumzika, to rest, not kulala. Kupumzika and rest. Kupumzika. Kulala, it is to sleep. Okay, type in error. So, nahitaji kunywa maji na kupumzika. If you say kulala, it could be and sleep. Okay, to kulala, sleep, to sleep. Okay, so but now to rest, it is kupumzika. Are we together? Yeah, we continue. Sawa kaka. Okay brother. Nimekuelewa. I have understood you. You add you over there. I have understood you. Sawa kaka, nimekuelewa. I have understood you. Nimekuelewa. If it is I have understood means nimeelewa. So if you add you here in front of understood, So it means nimekuelewa. You are telling someone that you have understood him or what is he or she talking about. Asante kwa kunielewa. Thanks for understanding. Thanks for understanding me. Asante kwa kunielewa. Then you add me here after understanding. So nimekuelewa, I have understood you. Okay. Asante kwa kunielewa. Thanks for understanding me. Okay. After understanding you add me. Asante kwa kunielewa. Because you are just talking about you. Someone has understood about what you are talking about. Are you together? Lakini kesho nitakwambia. But I will tell you tomorrow. But I will tell you tomorrow. Lakini nitakwambia kesho. Kila kitu, everything. Kila kitu, everything. Nina hasira. I am angry. Nina hasira. I think angry, just like I am angry. Nimekasirika. Just like let us use kukasirika. Kukasirika. I am angry. Nimekasirika. I am angry. Nimekasirika. Let us forget about hasira. Okay. I am angry. Nimekasirika. Nitafanya kitu fulani. I will do something. Nitafanya kitu fulani. I will do something. Oh, nini hicho? What is that? Nini hicho? What is that? You will see. Utaona. He will cry. Atalia. You will see. Utaona. He will cry. Atalia. Right. Ni nani huyo? Who is that person? Ni nani huyo mtu? Who is that person? Ni nani huyo mtu? Na yuko wapi? And where is he? Nitakwambia. I will tell you. Nitakwambia. Nahitaji nimpatie somo. I need to give him a lesson. Nahitaji nimpatie somo. I need to give him a lesson. Hanijui. He doesn't know me. Hanijui. He does not know me. Yeah. Anaishi wapi? Where is he living? Anaishi mtaa wa Ngome. Mtaa means street. He is living at Ngome Street. Anaishi mtaa wa Ngome. He is living at Ngome Street. Jina lake ni nani? What is his name? Jina lake ni Tala. His name is Tala. Jina lake ni Tala. His name is Tala. Oh, namjua. I know him. Namjua. I know him. Thank you guys for watching this amazing short story. This is episode number 1. So get ready for the next episode. So if you have not you are you are you it is the first time to get in touch with my YouTube channel, don't forget to subscribe for the next videos. Alright, kama ndo mara yako ya kwanza kutembea katika channel yetu, tafadhali usisahau kusubscribe kwa ajili ya masomo zaidi. Hii ni episode ya kwanza, itaendelea. Alright, thank you guys. You can WhatsApp me through this number displaying here for any more assistance. Alright, my name is Teacher Kidaha. Thank you guys. Bye bye.